Omosh Jakababa 1 hour. Oh, mimi bado naona wengine bado nafuzu William Samoei Ruto. Nilisema bado nitarudia. Enda Mathare, pimwa akili yako. Imefika wakati wa Kenya, mambo ya ukabila tuachane nayo. William Samoei alisema vizuri, serikali yake ni serikali ya hustler. Kasi ni kasi. Na tumeona kumbe kasi ni kasi. Nyumba zimebomolewa, kasi ni kasi. Watu wamepatikana Kware, kasi ni kasi. Airport imeenda, kasi ni kazi. Shule zinachomeka, kasi ni kazi. Ameenda kuleta 40 billion, kasi ni kazi. Serikali ya William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga kunani sahi? Ukiwa naongea uongo, kuja ongea ukweli.
Yes. Carry on, Abdul.
Raila Amolo Odinga penye ametoa Kenya akawacha, wacha sisi pia tuchukue na hapo. Ukweli yenye iko. Ameng'ang'ana, kukweli si ameng'ang'ana. Akatoa mahali, akaweka mahali. Wacha na sisi tuchukue na hapo tupeleke mahali.
Hapo sasa.
Amejaribu.
Hapo sasa.
Akawacha mahali amewacha. Sasa anaenda EU. Tunaomba Mungu apate. Tunaomba Mungu apate. Tunaomba Mungu Raila Amolo Odinga apate. Hata naomba usiku baba apate. So sisi haja yetu kubwa, William Samoei Ruto aende nyumbani.
Yes.
Na sasa inafaa tuanze kuangalia kama una kura kiboko. Tunataka vijana tuchukue kura. Ruto na watu wake wote, vitu sio watu wake, vitu zake waende nyumbani.
Yes.
Tumenyanyaswa ya kutosha kwa hii serikali ya William Samoei Ruto. Wameongea sasa hii. Hakuna mwenye ameongea. Ndio tulikuwa tunaamini Raila Amolo Odinga. Kenya ikienda mbaya baba anaongea. Tukaambia serikali ni hustler. Hustler. Ruto akapiga hesabu. Akaona hustler ni wengi, hawezi lipa. Wacha nichukue baba yao. Hustler ni wengi, angelipa hustler zote. Akachukua baba yetu, baba ya hustler, Raila Amolo Odinga. Akaweka kwa mfuko. Raila akiongea na mfinya. Raila akiongea na mfinya. Hakuna mwenye anaongea sahihi.
Watu wapi sasa?
So hata ukiona, hata kama unichukie tu.
Hey, hawa.
Lakini wacha tuongee ukweli.
Yes.
Baba Raila Amolo Odinga ndiye ametuweka kwa hii yenye tuko sahihi.
Maluo Hakuna. Umefungwa jela miaka 8 wewe.
So, anga hoyo mera. Anga hoyo gino.
Unaongea na baba Raila.
Wewe wakawa.
Mr. Speaker,
Wewe namba 2.
Wacha mmoja amalizie.
Order.
Wacha mmoja amalizie.
Order. Order.
Wacha amalizie.
Wacha mmoja amalizie.
Order, mimi napiganga watu.
Apigana
Order, mimi napiganga watu.
Ongea bwana.
Asanteni sana. Kwa majina ni Tolbaga Nywele Sauce. I am the Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Oh, mambo ya kwanza leo nimefurahi sana. Sisi kama sisi, oh, vitu zote za Raila Amolo Odinga anapenda zote, mambo yao zinaenda vizuri.
Arsenali.
Si mmeona kitu tumefanya? Sisi kama si very good. Kama wewe ni Silolana, kama Rigathi Gachagua. My friend, nataka kusema hivi. Nataka kuongelea Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo ukitaka kuongelea Raila Amolo Odinga, watu wenye siasa inasumbua kwa hii bunge ni watu ambaye hawaelewi mambo ya Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga ukitaka kupiga siasa yake, kwanza lazima utafute juogi kwa Kijaluo. Juogi inaitwa je kwa Kiswahili?
Juogi.
Spirit, spirit.
Inaitwa juogi.
Unaanza God the Father, Raila the Son and the Holy Spirit. Hiyo ndio juogi inakuja. Sasa maneno ina flow tu. Point number 1.
Wakati Uhuru Kenyatta alikuwa president ya Republic of Kenya, wakati Paul Njoroge alikuwa nini wa Nakuru, senator, Nakuru ndiyo ilikuwa inatolewa town safi Kenya mzima.
Paul Njoroge huyo.
Paul Njoroge. Na hiyo wakati ndio Wakikuyu walikuwa wanaona economy ya Kenya. Ulikuwa ukienda Eastleigh unapata Kikuyu ako ndani ya duka anauza, Mluya amesimama kwa mlango, bega imeraruka, yeye ni mtu wa kubeba mzigo.
Acha ukabila.
Tangu Uhuru Kenyatta toke kwa uongozi, saa hii na Paul akatoka, Paul Njoroge akatoka senator, Uhuru Kenyatta akatoka president. Wakikuyu walitolewa kwa duka zote za Eastleigh. Wakikuyu sasa wanahangaika. Sasa ukienda Eastleigh, Oria ako ndani na watoto 7.
Hawa.
Hapa nje unapata Mluya na rungu amesimama.
Bwana don't accuse Waluya bwana.
Alafu order.
Mr. Ken.
Huyu leo lazima nimuingilie. Hata nikutusi wewe. Huyu leo lazima nimuongeleshe.
Mimi
Ati Waluya, usitumie lugha nyingine.
kwani mnatumia lugha gani?
Ah, acha bwana Wajaluo hatutabebana hivyo.
Wajaluo na Wakisii.
Sisi ni kutolewa hapa saa hizi kama
Wajaluo pelekeni bangi huko.
Cheki, oya, oya.
Ah,
Cheki, sema Ken, wacha sema Ken, sio sisi.
Oya, hii ni bunge inu.
Anasema Wajaluo.
Sema Ken wewe, Wajaluo gani?
Wajaluo gani wewe?
Wewe.
Oya.
Jaluo gani ameongea?
Oya, hii ni bunge, inua mkono. Unieleze.
Ni Ken anaongea, sio Wajaluo.
Si Wajaluo.
Haya, oda.
Una misuse, una misuse, una misuse.
Beba mkono juu ukuje uniulize swali hapo. Hii ni bunge. Hii si kanisa ya Legio Maria.
Dakika chini ati.
Sisi kama Wakikuyu, Uhuru Kenyatta na Paul Njoroge ndiye alikuwa ametusimamia. Wakikuyu walikuwa ukienda Eastleigh, Kikuyu ako ndani ya duka. Ukitoka nje Mluya anabeba bag mzigo. Ukitoka nje unapatana Mluya soja. Saa hii tangu Paul Njoroge atoke kwa Senate, Uhuru Kenyatta akatoka. Saa hii ukienda Eastleigh, Oria ako ndani. Oria ako ndani, Mluya ako kwa gate na rungu. Alafu nje unapata Kikuyu amesimama hivi na nini? Hapana, na carton. Ana hawk mask. Ati mask 5 mbao. Uhuru Kenyatta na Paul Njoroge, tusaidie tutoke kwa hii shida.
Wewe sio hivyo. Hapana.
Ona, ona. Ngojeni kwanza apigwe, ngojeni apigwe. We nani?
Wewe usikate hizo.